Husika wameshauriwa kurekebisha kasoro hizo na tunaendelea kufuatilia kwa karibu hadi miradi itakapokamilika ili kuhakikisha miradi inakamilika kwa ubora na kuzingatia thamani ya fedha.
Kauli imetolewa na mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kinondoni Ismail Seleman wakati akitoa taarifa ya utendaji wa taasisi katika kipindi cha Oktoba hadi Desemba 2023. Amesema pia wamebaini kampuni iliyopewa jukumu la ukusanyaji wa ushuru katika masoko ya manispaa ya Kinondoni ilikuwa inafanya udanganyifu wa ukusanyaji wa mapato pamoja na kuwasilisha kiasi kidogo cha pesa benki.
Watendaji wa kampuni hiyo ya Presida wamekuwa wakihujumu mapato kwa kutotumia POS mashini ipasavyo. Hivyo basi, mnamo tarehe 10 mwezi wa kwanza 2024 watendaji hao walishtakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni kwa tuhuma za uhujumu uchumi, ubadhirifu, kusaidia kutenda kosa, kuongoza genge la uhalifu na uchepushaji wa mapato ya ushuru, ambapo makosa yalifunguliwa kesi namba 1638 ya mwaka 2024.
Aidha, Selemani amesema katika kipindi hicho jumla ya mashauri mapya matano yamefunguliwa, hivyo kufanya jumla ya kesi zinazoendeshwa mahakamani kuwa ni 20.
Lazima nikiri kwamba kumekuwa kuna changamoto za watoa taarifa. Wakati mwingine, unajua dunia sasa hivi imeharibika. Ukishaingia kwenye uchunguzi, kwa sababu mahakamani hauendi kusimama TAKUKURU au serikali peke yako, maana yule utakayekwenda kusimama naye anakuja na utetezi. Kwa hiyo bado changamoto tumekuwa tukizipokea, unavyoangalia conversation au mawasiliano, unaweza kuona nani anaweza kuwa chanzo cha tatizo.
Akitoa mikakati ya taasisi katika kipindi cha Januari hadi Machi 2024, Selemani amesema
TAKUKURU mkoa wa Kinondoni inatoa huduma inayowafikia wananchi wote. Tunaendelea na utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki kwa kuendeleza ushirikiano na wananchi pamoja na wadau wote wanaohusika kutoa au kupokea huduma na pia wale wenye jukumu la kusimamia na kutekeleza miradi ya maendeleo. Tutaendelea kufanya vikao na wadau na watoa huduma katika kata zao na vikao na wapokea huduma ili kutambua na kutatua kero zao katika utoaji na upataji wa huduma za jamii kwa maeneo husika.
Bernard Mbonda, ZBC, Dar es Salaam.